Halo. Habari za saizi nesi? Ah, salama. Samahani kwa usumbufu mamangu. Ah, unaongea na Brighton, yeah. Ah, mimi nimekupigia hapa kuna hitilafu kidogo imejitokeza. Nilikuwa nimesahau namna gani ya kutumia hizi dawa. Ah, kwa hiyo nitumie kwa siku mara tatu. Yaani asubuhi kimoja, mchana na jioni. Ndio vinapunguza maumivu. Ah, asante. Ah, nashukuru mamangu, ila samahani kwa usumbufu. Ah, okay, asante. Sasa hapa nitakiwa nikaoge kwanza, nichukue chakula nile, afu napumzike. Sasa hapa nitakiwa kwanza nikachukue maji nioge kwanza, afu baada ya kuoga nije ninywe na dawa, afu zeni nipumzike mara moja, maana nimechoka sana, mkono unaniuma balaa.
Tony. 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 Ah. Ah, kweli. Usuri jana sasa. Sasa jana sasa na usiku wa giza. Kia Mungu maisha kweli. Yaani nilikuwa na njaa kinoma, sio kajuaje dogo Brighton kama kupika hichi chakula. Yaani hapa sina hata cha kunawa. Ningepata na juice hapo.
Mwanangu unazingua kinoma, yani kabisa wewe kabisa wewe una akili kabisa, akaangalia hivi sawa, tuseme shule kuenda kabisa, sawa kwenda shule au ni, lakini hapa ndugu yangu chakula hichi nimeweka hapo kwa sababu ya kunywa dawa, nimeweka na dawa kabisa hapo, umeona dawa, nimeenda bafuni kuoga na narudi unakuta umeshakula chakula. Serious kaka. Kabisa ndugu yangu, chakula hicho hapo umekiona kabisa, lakini saa tuseme shule ukuenda kabisa, ukuenda shule kusoma kabisa na kufanya vitendo kwa vitendo uone ndugu yangu. Vidonge kabisa hivyo hapo na chakula nimeweka hapo ili nije ninywe dawa, lakini wewe unafika tu na kuanza kula, uulizi.
Ah, Brighton. Mimi ni mtu mzima na akili timamu, sawa? Mimi nilikwambia toka mapema unakuja. Eh? Yaani Mungu sio Osman, nafungua mlango tu nakutana na chakula umenitegea mezani. Mimi kwa akili yangu na mawazo yangu nikajua chakula umeniwekea mimi.
Kwa sababu mimi nitaota hivi vidonge vya black vya kumeti vya ukimwi, vya malaria. Mimi siwezi nikaota vitu kama hivyo bwana. Tusameane vitu vingine. Wewe fanya mazingira mengine ukanunua hata chips ule.
Sio tabia nzuri ndugu yangu hiyo, sio tabia nzuri. Wewe hivi wewe vidonge vya ukimwi vijui ndugu yangu? Ndugu yangu.
Sio maana nimesema vya malaria sasa na wewe. Wewe fala ni basi usinipandishe.
Ah, unazingua bwana. Ah.
Ngoja.
Vidonge vijui kabisa kama ni vidonge vya malaria hivi.
Ngoja, simama. Yaani chakula kinatakiwa kiwe na matunda. Umeona? Hii ni ndizi. Sawa. Yaani chakula kinatakiwa kiwe na matunda. Sawa. Ah, tulia basi bla. Shida nini?
Ah, mwanangu unazingua ndugu yangu.
Shida nini sasa?
Hiyo sio tabia nzuri bwana.
Shida nini? Kwa hutaki mimi nile? Hutaki mimi nile?
Ah, sio tabia nzuri.
Ni zile sasa.
Ah, kula, kula.
Ni zile. Acha tabia ya kike, mtoto wa kiume unanuna nini, unazilazila nini? Eti mimi nakula chakula mshikaji wangu.
Kula sasa ushibe.
Eh, ngati si nakula sasa shida nini fala wewe? Njoo basi, njoo chukua vyakula lako basi.
Acha ulo.
Chakula cha mavi tu haya. Sima kwa mimi nakula mamavi unalalamikia kisa mamavi. Mavi tu haya. Fala nini? Na siji sasa tena kwako.
Zungu. Wazungu. Wazungu. Wewe. Ah. Vipi hapo mwanangu? Kabisa. Mambo yanasemaje? Mambo yanasemaje? Sasa mwanangu hapa mimi nilikuwa nimekuja kuchukua ile pesa yangu ambayo nilikuazima vipi?
Tony. Yaani unajua yule mtu ambaye nilikuwa namsubiria nitumie pesa mpaka sasa hajanitumia chochote. Na ninavyoona mpaka hapa jua linavyozama hapa, siongeza kitu chochote kile tumboni mwangu.
Kwa hiyo
Hapa kwa huruma kishenzi. Mawazo yangu nikajua ulivyokuja ni mtu yani nilivyokuona hapa. Yaani nikakuona wewe kama Yesu, mimi ni Yuda. Mimi ni Yuda. Yesu, naomba unisaidie rafiki yangu. Mimi njaa inaniuma. Tafadhali. Nadhani unajua jinsi gani ninavyopenda kula. Naomba
yaani sasa hivi mimi nimekuwa kama Yesu. Sasa mimi kitu ambacho nilichokuwa nimekipata hapa ni hiyo pesa. Na wakati wewe ulipokujaga ulikuwa mpole. Afu unaniambia mwanangu, haipiti hata siku yoyote ile nakuletea hela yako. Nisipokuletea hela yako usiponitumia na kufanyaje naenda kukopea kausha damu. Lakini sasa hivi inakuwa mimi ndio Yesu.
leo. Lakini siku hazifanani. Yule jamaa ambaye nilikuwa namtegemea leo pesa hajaweza kunipa. Kwa nini lazima nikwambie ukweli? Na kama njaa inaniuma yule rafiki yangu lazima nikwambie. Eh? Kwa hiyo nisipokuambia nikamwambie nani sasa? Kwa hiyo huwezi ukanisaidia kwa sababu mimi nina njaa. Huwezi ukanisaidia.
Kumbuka katika maisha siku zote amtumainiye binadamu alaaniwe.
Amtumainie binadamu basi naye ulaaniwe.
Alaaniwe.
Kwa sababu nilikwambia uje leo, mimi leo sina. So unanitegemea mimi, naye laaniwa.
Sasa kwa hiyo yani sasa hivi nimekuja kuomba hela yangu inakuwa na mimi nilaaniwe, si ndio?
Na mimi yule ambaye nitaka aniletee leo hela ni hela yangu. Yaani anipe na mimi nikupe. Basi tulaaniwe wote. Yule alaaniwe, mimi nilaaniwe na wewe ulaaniwe.
Au si? Unapokujaga kuchukua hela unakuwa mpole. Sasa hivi unaanza kusema mimi mara Yesu mara nilaaniwe, au sio?
Masuala ya kulaaniwa umeanzisha wewe ndugu yangu. Wewe mtu achane na hayo. Mwanangu mimi njaa inaniuma.
Kuhusu hilo ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakutupa. Kwa hiyo utakuja pale nyumbani kuna msosi msosi pale utakuwa.
Basi sawa. Kwani tusiongozane?
Hapana, mimi kuna sehemu naelekea.
Ah, basi sawa.
Haya, poa. Fresh.
Kula kiafsa bwana. Ah, umejiachia kabisa yani. Sasa kula taratibu kisa umenunua unakula haraka haraka. Wewe mpumbavu. Yaani ndugu yangu, Mungu sio Asumani.
Mungu sio Asumani. Wakati nakuja sasa nakutana na njia pacha mbili, moja ya chini moja ya juu. Sasa nikasimama katikati. Roho inaniambia pita chini, nyingine inaniambia pita juu.
Nikasikiliza roho ya kupita juu. Kweli ile roho ilikuwa imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ya chini ya shetani. Kweli napita napiga jicho. Mwamba nakuona unakula tena chips na kuku. Nikaona sio jambo salama kwangu. Siwezi nikaacha. Yaani mimi ni ndugu yako. Kwanza onja kwanza. Umeona ninavyokupenda? Alafu yani kitu kingine wewe hivi ndivyo sisi. Nakupenda, napenda afya yako, ndio maana nimeamua kuambia ukweli.
Hivi ngoja kwanza. Hivi mwanangu, mbona uko unajitoa akili sana wewe? Umetoka kule mkuku mkuku, umefika hapa hujanisalimia, yaani hata salamu sijaitika. Umenawa. Baada ya kunawa ushaanza kula. Tabia gani hiyo mwanangu? Mbona unakuwa unajidekeza namna hiyo ndugu yangu? Eh? Unajua nikwambie kitu kimoja nani Brown. Kuna guest afu kuna jela. Hiyo tabia yako ambayo unaoenda nayo sasa hivi sio tabia nzuri ndugu yangu. Jifunze kwanza, afu angalia na namna ya mtu ambaye unaishi naye. Sio utoke tu kule from nowhere tu unafika ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yangu na kujichekesha kama sijui, yani kama vile malaya ameona hela vile. Haya.
Nisikilize wewe. Uwezo ukanyanyasa mimi kisa mavi tu. Haya mavi unakuwa unataka kunya tu huko. Bei gani? Bei gani? Acha ushamba babu, nakusaidia vitu vingapi? Mimi nimekusaidia vitu vingapi? Juzi nimeiba kuku nimekuita mwanangu mwanzo mwisho tumekula kuku na manyoya yake. Hapo sasa mimi kuja kula viazi tu vichips, alafu unajifanya unaongea nini sasa? Unaongea nini sasa? Hem, tulia, acha mapepe. Yaani kisa eti hivi tu vichips yani hivi 1500 sijui.
Sasa wewe vichipsi vya 1500 mbona wewe unavila hapa?
Oya. Acha. Nitakuzibua sasa hivi, unajua nimenunua bei gani? Yaani unapenda kuongea. Unajua thamani yake? Yaani unashapoka kuna mtu wa kiume anakula, unakuja unakalisha matako yako na unataka kula. Unajua bei gani? Wa babu. Babu, wewe.
Sikia nikuelekeze, kama tabia hiyo ndio utakaoendelea nayo kwenye haya maisha, utaishia pabaya nakwambia.
Acha nishe pabaya, unajua nimenunua bei gani?
Toka huko.
Wewe chizi ni yaani chips ninunue mimi akuja ungeongee.
Toka huko.
Ondoka sina. Wewe fara nini? Na chips ninunue mimi wewe.
Oya Brai, vipi mwanangu, mbona makasiriko? Alafu umekuja, mimi ndo nilikuwa nataka nitoke hapa. Nielekee katika mazingira yangu huko juu juu huko nikasake wachumba, si unajua?
Ni vizuri kwamba nimekuona hapa ndugu yangu. Hivi unaweza kanielekeza hata kidogo kuhusu huyu jamaa wangu ambaye ameshanizoea zoea huyu Brown huyu? Yaani tabia zake vipi yani vipi? Yaani iko vipi?
Ah! Unamwongelea Kunambi?
Brown huyu zunguzungu huyu.
Ah, Brown. Okay. Yaani wewe anakuzingua kwa engo gani? Yaani anakuzingua vipi? Yaani sijakuelewa hapo bado.
Yaani ndugu yangu jamaa kaja. Si nilikuwa nimetoka job mara moja, nimeingia pale, kuna sehemu kuna kibanda cha chips pale nilikuwa nakula msosi. Jamaa kaja, yani mkuku mkuku huyo, hata salamu hamna. Oa vipi za juu juu tu. Oa vipi mwanangu, ashaanza. Sijui wewe unakula chips sijui nini. Jamaa akaanza kula, akaanza kula. Afu anakula. Afu hapo hapo anaanza kuweka comment. Oa mwanangu, si unajua hizi chips wewe mtoto wa kiume huwezi kula, sijui zina mafuta, zinamaliza nguvu za kiume. Huku yeye yuko anakula, afu mwanangu ya angalia sehemu nyingine, anashika kipaja nyama. Afu cha ajabu mwisho wa siku chakula changu mimi, afu jamaa kanyanyua sahani. Ah, yani imenikata sana mwanangu. Yaani ndio maana nimekuja kukuuliza, yani ni tabia ambazo amezaliwa nazo au ni tabia ambayo yani amekuwa nayo. Ni kama vile simuelewi mtoto, si mtoto mkubwa, si mkubwa, mtu mzima, si mtu mzima. Mzee sio mzee. Hii imekaa vipi ndugu yangu?
Ah. Brighton. Yule jamaa sio atakuwa lini. Alafu ukizungumzia masuala kuhusu kula, yule jamaa anapenda kula kuliko kuoga. Sikufichi. Juzi bi mkubwa alikuwa amerudi kutoka safarini. Alikuja na mashoga zake, marafiki zake. Kuna kapati fulani hivi alikaandaa ndani na marafiki zake. Eh bwana, yule mshikaji hakuwepo. Ila baada ya kama dakika kadhaa hivi akarudi. Alikutana mapoti mezani, hajafunuliwa mjomba. Yaani alifika akuuliza, sikufichi. Yaani moja kwa moja akaanza kupiga misosi, si unajua nipiga misosi, piga misosi. Wakimu anaulizwa ndio vile mnanyima chakula.
Pacha wewe.
Hey, hey, anafoka. Oya, yule mjomba mwanangu anapenda kula sio mchezo.
Sasa kama kuta kuna mazingira yako unapiga msosi afu ile tu atulie agande. Sio vitu vyake hivyo. Yaani anapenda misosi sio mchezo.
Hatari, mbona hiyo kali? Yaani msosi umeandaliwa hajauliza tu ashaanza kula.
Ndo zake hizo.
Ah, jamaa kazaliwa nayo huyo. Yaani nakwambia mwanangu hii, yaani hii haipingiki, huyu jamaa kazaliwa na kupenda kula. Ila anyway, unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote katika maisha ni bora mtu mbichi usiokuwa na matunda kuliko mtu mkavu ambao una matunda. Ni kwa sababu gani nimezungumza hichi kitu? Unajua yule zungu, yani sijui utotoni kama vile hakufundwa vile hakufundishwa. Yaani nakaa yani naishi naye tu kwa sababu tu ni jamaa yangu nimemzoea, lakini in short tabia zake zimenichosha sana. Ila niseme tu kitu kimoja, kwa sababu wewe ni ndugu yake wa karibu na kuomba sana, kaa na Brown, mshauri namna gani ya kuishi na watu, lakini kwa namna hiyo ambayo anayoenda nayo. Mwenendo huo sidhani kama atatoboa. Akiendelea na mwenendo huo kiukweli ataishia jehanamu, nakwambia. Trust me.
Bwana Blai, yule jamaa bwana ashauriki. Yaani kuna masuala ya msosi yule jamaa ashauriki. Utamshauri vitu vyote, lakini sio masuala kuhusu kula. Yule jamaa ashauriki hata kidogo. Sema nini? Kwa vile mimi ndugu yangu, mimi nitajaribu kukaa naye. Nitakaa naye, nitaongea naye, kama atanielewa sawa. Lakini kama hatonielewa pia anyway atajua mwenyewe. Mimi siwezi kumbembeleza, afu ni mtu mzima ujue. Mimi na yeye na maisha yake, mwenyewe pia na maisha yangu. Si unajua, kwa hiyo siwezi nikakaa sana nikaanza kumbembeleza mtu mzima. Anyway, sema nini? Natoka hapa na huyu mida inaenda, kuna mtu na appointment naye, nataka nikaonane naye hapo Masaki. Kama vipi nikupe lift au?
Amna, mimi mwenyewe nimefika hapa, kuna na appointment na mtu mara moja hapa. Na mimi nitabolt tu hapa usafiri nitaenda.
Ah, basi sawa ndugu yangu, mimi nitaongea naye, usiwaze nini. Mimi ngoja niwahi.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Oa vipi nyama?
Safi kwema?
Kama kawa?
Fresh, karibu.
Unajua leo weekend.
Eh.
Nataka nikipika kama mwenyewe ni enjoy.
Karibu sana, karibu sana.
Da. Nataka kwenye fridge hapo ni
Ah, imeshaisha.
Imeisha.
Eh, imeisha. Haya. Kilo moja ni 10,000.
Ah, vipi hapa kaka? Vipi kaka?
Karibu.
Ah, mzima lakini.
Fresh.
Naona mambo sio mabaya kabisa. Naona leo umekuja kununua nyama. Eh?
Eh? Blaza samani. Naomba hiyo.
Ndio bwana.
Yaani hapa hivi mimi mawazo yangu nikajua hapa dukani. Ili mradi nirushe hela au nitumie na vocha. Shukrani. Nimekuja kuchukua vocha.
Ah, haina noma. Ah, vipi kaka?
Safi kabisa.
Ah, samahani kwa usumbufu ndugu yangu. Ah, hivi naomba uwe mkweli kabisa.
Eh.
Kabisa huyu ndugu yangu ametoka hapa, alikuwa amepotea njia kabisa, alikuwa anataka kuchukua vocha au alikuwa anataka kununua nyama? Niambie ukweli ndugu yangu.
Nilikuwa na imani kama anataka kuchukua nyama.
Anataka kununua nyama.
Hata alikuwa anataka kuchukua nyama kabisa. Hata alikuwa anataka kununua nyama kabisa.
Ah, lakini unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Mm.
Katika haya maisha siku zote unaweza ukamweka mtu ambaye ni special kwenye nafasi yako au unamfanya kama rafiki yako, ndugu yako, lakini kumbe huyo mtu ni mbinafsi kwenye maisha yake. Mimi najua kabisa alikuwa anataka kununua nyama, lakini aliponiona ameguza maneno kwamba alikuwa anataka kunini kununua vocha. Kweli tuseme kabisa haujasoma, labda tuseme kwamba hujaenda shule kabisa, hata picha uione. Buchani kabisa unatoka huko nje unaangalia hapa kabisa ni nyama tu. Alafu unasema kwamba ulikuwa umekosea kununua nyama. Ah, hiyo sio kweli kakaangu. Ila niseme tu asante ndugu yangu kwa ushirikiano wako, nasema asante. Haya.
Unakuta panya. Unaweka sufuria kabisa lipo safi. Sahani kabisa usisemi. Lakini sasa ikifika wakati wa ni kwenye nguo inakuta imedonoa tena zile sehemu za muhimu muhimu zile. Imekula. Tena na relax. Mara tena inaangalia ile nguo ya mtoko ile. Ile ambayo kabisa unajua hii hapa. Yes, mami. Oh. My love, my sweetheart. Niambie mamangu. Vipi lakini nyumbani wanasemaje huko? Wazima eh? Unajua wewe ni mwanamke wa kipekee sana kwenye maisha yangu. Eti eh?
Oh, Tony.
Ah.
Tony. Tony.
Wewe ni mwanamke ambaye sijui nikwambie nini yani.
Tony. Tony. Tony.
Eh? Ah, unajua mimi nakupenda kama ulivyo. So wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Tony.
Ni rafiki yangu tu mmoja mjinga tu hivi. Afu anapenda kula baby. Ah, basi nitakucheki baadaye. Hi? Brother, hicho chakula nimewekea panya, ni chakula cha sumu hicho ndugu yangu. Wewe ule utakupeleka pabaya kaka. Acha na hicho chakula ni cha sumu, weka chini kaka. Kaka, wewe unakuwa mlo vipi wewe?
Kina sumu?
Ah, unazingua.